Hi Kayumba.
Hai, mambo.
Poa mzima?
Fresh kabisa.
Bwana we ni mkali wa live, noma sana.
Da, asante sana, nashukuru sana.
Kuna mtu amesema bwana, wasanii wasiojua wanapata hela, wakati wenye hela wenyewe wenye wanatakiwa kupata hela hawa hapa kina Kayumba. Bwana hongera sana,
Asante sana, nyinyi ndo mwa kufanya mimi nipate hela, hakuna mwingine.
Au sio?
Yeah.
Na ni kweli aisee, mimi binafsi mimi ni shabiki yako wa ngoma zote, nikiwa na stress ni ngoma za Kayumba.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ah, nashukuru sana sana.
Tuambie, tuongelee kwanza ngoma mpya ya Niaminishe.
Niaminishe.
Ehe, hii ngoma tuongelee kwanza story yake ilivyoanza mpaka ukatoa ngoma.
Niaminishe ni ngoma ambayo inazungumzia mapenzi lakini ya street zaidi. Unajua street sisi kule tuna maisha fulani mtaani kwamba wewe unaweza ukapendwa na lakini familia yako isimpende yule mwanaume ambaye anakupenda wewe.
Ndio. Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo yani mwanaume yule inabidi akwambia kwamba wewe niaminishe kwamba wewe ndo kumfanya kwamba familia yako imuamini, ndugu zako wamuamini, ndo maana niaminishe.
Yeah. Wazee waelewe.
Yeah.
Okay. Kuna changamoto zozote maybe ulizipitia wakati wa kuandaa ngoma mpaka inatoka maybe?
Changamoto kwenye kuandaa, changamoto ilikuwepo katika kutafuta sound, kwa sababu ukisikia ile pale ile ina sound fulani ya mnanda kabisa, yani kacha kabisa. Kwa hiyo na mimi pia nilikuwa natamani nifanye kacha kabisa, kupata producer ambaye anaweza kufanya hiyo sound ilikuwa mtihani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tulipambana pambana, nikampata ndugu yangu mmoja anaitwa Baga, nikamwambia bwana, mimi nataka nifanye kitu fulani, kiwe hivi kiwe hivi kiwe hivi, je, unaweza kufanya? Akaniambia naweza nikafanya. Okay, basi tufanye. Tushukuru Mwenyezi Mungu tukatoa hiyo mahali pale.
Okay, bwana, kuna tradition fulani, mambo fulani hivi ya kitradition. Mimi mwanzoni niliona singeli, baadaye nasikia tena mbona kama mambo ya tradition sana, nikashindwa kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye maybe haelewi vizuri, ile ni ngoma ni aina gani ya ngoma?
Ule ni mnanda au vanga au unaweza kusema ni mchiriku.
Mnanda ambao ni nini?
Jina halisi kabisa ni mchiriku. Ile ni mchiriku, sio singeli. Singeli ni biti ya taarab au biti yoyote inazidishwa tempo.
Okay. Oh.
Ikishazidishwa tempo, msanii ndo anaimbia, hiyo inakuwa singeli. Lakini mnanda ni inapigwa kabisa, kinanda kabisa, inapigwa kabisa chord na unaimba.
Okay, tuongelee kuhusu video. Tunaona umewekeza sana kuhusu video, ni unaona kabisa huyu mtu kapania jambo kwenye video. Ulikuwa unategemea nini labda kwa mashabiki zako waone nini kwenye visuals maybe?
Unajua kila nyimbo inahitaji video yake. Yeah, so kama ni video imekuwa ni kali kama nimepania, basi itakuwa hiyo ni kali. Yeah, so kila video inahitaji kila ngoma inahitaji aina ya video yake. Kwa hiyo nilitamani kufanya kitu ambacho kina uasilia, lakini pia kizuri chenye uquality na vitu kama hivyo. Ya Bilenzi pia ni mtu ambaye mnoma sana. Nikamwambia idea yangu, akaniambia bwana, hiyo naongezea manyama haya, naongezea manyama haya. Ile video yote imeisha Kinondoni. Kuna sehemu panaitwa Kinondoni shamba. Hiyo ndio maisha kule.
Tumuongelee Love wa Jua Kali. Comment hatuzielewi na wewe unamtagitagi sana, ndo mchumba au
Alafu mimi mchumba wangu ule.
Exclusive hiyo? Mimi nilikuwa sijui, kumbe mna date
Ah, sasa tunawafuatilia mambo. Mimi mchumba wangu.
siku nyingi.
Muda tu.